Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Naam. Shavu linazidi kuwepo kwa upande wa wasanii wa music wa Tanzania. Kampuni kubwa ya Sony Music, nafikiri wengi tunaifahamu, ni kampuni ambayo ni kubwa sana duniani. Kwenye kampuni hii aliwahi kuwapo Michael Jackson ambaye ni marehemu, pia yupo Ruger yule wa Nigeria, kuna Davido wa Nigeria, kuna Beyonce, watu tunamfahamu msanii mkubwa wa Marekani, kuna Mariah Carey, kuna Shakira, kuna Britney Spears, kuna Celine Dion, kuna Whitney Houston, Elizabeth, kuna Molly Renford, kuna Romeo, kuna Westlife, na wasanii wengine kibao kama kina Alan Walker, ambaye pia aliwahi kusainiwa msanii wa Bongo Alikiba, kuna Daddy Yankee, kuna Nick Cannon, wako wasanii wengi wengi alikuwepo kama R. Kelly. Hii ni kampuni ya Sony ambayo ni kampuni kubwa duniani inahusiana na masuala ya entertainment, music entertainment. Sasa habari iliyotufikia hivi punde ni kuhusiana na msanii wa Tanzania Marioo. Marioo bwana anaelekea kupata ili shavu la Sony Music. Kilichotokea ni kwamba meneja wa kampuni ya Sony Music ambapo wana wajumbe wao katika eneo la East Africa wameonekana kuanza mazungumzo na msanii wa Tanzania wa Bongo Flava Marioo. Naam, hii ni baada ya kupata nafikiri kuanza kufuatilia mziki wa East Africa na kujua kwamba Marioo yuko kwenye peak nzuri sana ya mziki kwa East Africa. Sasa kilichotokea ni kwamba our Sony Music wameanza mazungumzo ya siri kidogo na Marioo. Nafikiri wanataka kumsaini, ndio kitu kilichokuwepo kinachoendelea sasa. Ingawa bado hawajazungumza ama Marioo mwenyewe hajafunguka kuwa wazi kwamba ni vipi kinaendelea, lakini habari za chini chini zilizokuwepo ni kwamba Sony Music wako katika mazungumzo mazuri na Marioo. Kwa hiyo hivyo muda wowote ule habari inaweza ikafunguka ikawa wazi ya Marioo kuweza kusainiwa na Sony Music. Sasa Sony Music bwana, ama ni kampuni kubwa sana. Unapokuwa chini ama under Sony Music, muziki wako unakuwa ni mkubwa sana ama unafika sehemu mbalimbali sana, kwa sababu Sony Music ni kampuni kubwa sana. Hawa Sony Music wanahusika na masuala ya kusimamia muziki wa dunia, wakina Destiny Child, wakina Rick Martin, wakina Fedez, wakina Susan Bovi, wakina Capital Bra, wakina Ricardo Ariona, wako wasanii wengi na wengi na wengi na wengi wengi sana, na kama vile kina Zayn ya? Wote wako ni under Sony Music Entertainment. Sasa kwa Marioo kuweza kupata fursa hii ya kuingia Sony Music, maana yake muziki wake unaweza ukafika mbali sana katika pande zote za dunia. The boy, the kid you know, huyu Marioo bwana bwana, nafikiri shavu hili litakuwa ni kubwa sana kwake kwa sababu hawa wana mpunga mrefu sana. Maana yake unapoingia mkataba nao wanakupa kwanza mpunga mrefu, alafu na muziki wako unakwenda mbali sana. Pande zote za dunia muziki wako unakuwa na uwezo wa kusikilizwa. Sasa tuone kitu gani kitaendelea na kitatokea, maana kwa sasa wako katika mazungumzo, ingawa ni mazungumzo ya siri kidogo, lakini nafikiri baada ya kukamilisha mazungumzo Marioo atakuja atatujuza kitu gani kinaendelea kuhusiana na yeye kutaka kusainiwa na kampuni ya Sony Music.